Mada ya pili nasema kuhusu tabia ya kuuliza. Je, Watanzania tuna tabia ya kuuliza au tunanyamaza?
Hii mada bibi tuliipenda sana wakati tunajadili, kwa sababu Watanzania tuna tamaduni moja ya kuongea bila kuuliza.
Sana sana.
Utakuta mtu anafika sehemu
Wewe unaifahamu? Je, Watanzania wote wanaifahamu hiyo?
Kwanza niseme kwamba hatuko sawasawa kuuliza, kila mtu hapendi kuuliza,
Kwa hiyo niliona jana asubuhi pale kwa Mtogole, mtu Tandale, mtu anataka aende Ilala, lakini anasubiri gari za Ubungo zinazotoka Msasani kwenda Ubungo.
Tandale,
Wamemshusha pale, hataki kuuliza. Baadaye ndo nikamsogelea nikamuuliza, we unaenda wapi? Akamwambia mimi naenda Ilala. Basi panda gari la Gongo la Mboto.
ilikuwaje ukamsogelea ukamuuliza bila
Nimemwona ameshusha mara mbili kwenye gari.
Gari hiyo hiyo uliyokuwa wewe
Hii gari inaenda Ilala. Amepanda kwanza anauliza. Anapanda kwanza ndo anauliza. Lakini wanatangaza Ubungo. Anapanda. Alafu akienda ndani mle ndo anaulizwa kwamba mimi naenda Ilala. Ukifika Ilala nishushe. Wanamshusha, anambia shuka hapa, hii gari haiendi Ilala. Kwa hiyo wengi sana tuna tabia kwamba kutokuuliza.
Na sifahamu hasa kwa sababu gani watu wana tabia, I mean hawapendi kuuliza. Na wazo langu nadhani kwamba labda ni kudhani kwamba unajua, wakati kumbe kweli hujui.
hujui
lakini si kama hapendi kuuliza pengine kwa sababu anajua, lakini kwa wakati huu tulio nao, kama ni njiani unataka kuuliza sehemu umepotea, unaogopa kwa sababu endapo utamuuliza vijana wa sasa hivi au hata watu wazima tu, kuna watu wazima wengine si wakamilifu. Kwa maana hiyo unaweza kumuuliza halafu akakupeleka njia nyingine ili aweze kwenda akakushughulikia.
shughulikia?
Hili linafanya watu waogope kuuliza.
Kuna vitu viwili kwamba inategemeana unauliza. Kama unauliza kwa habari ya njia, ni kweli kama alivyosema wazee kwamba unaweza ukauliza ukapotezwa, kwa sababu kwa maana nyingine kama nataka labda kupole kufanya vitu vingine tofauti. Lakini kwa maana ya kuuliza kutaka kujua ni vitu viwili tofauti. Kama unataka kujua nitakuulize, kwa sababu usipouliza utajuaje? Na kwa nini hatuna utamaduni huu au kwa nini hatutaki kuuliza? Nafikiri ni mfumo tulio nao, kwa sababu mimi nakumbuka shule nilivyokuwa shule, hasa shule ya msingi, mwalimu akiuliza swali darasani, swali unaweza ukawa unalijua, lakini kunyosha kidole kwamba sasa nijibu inakuwa ni ngumu. Kujiamini, watu wanakuwa yani sisi hatujiamini.
Tumerudi Watanzania, kipindi Daladala, na mada inayozungumzia ni je, Watanzania wanapenda kuuliza, ni wepesi kutaka kupata habari, ni wepesi kutaka kujua vitu. Naongea na Watanzania wa kawaida na wameanza kusema wengi kwamba hatuko hivi. Tufahamu kwa nini na tufanye nini kuwa wepesi kujua.
Mimi nakaa Kisukuru, kule kuna tunapanda sana pikipiki. Hasa zile pikipiki kila siku zikawa zinakamatwa na polisi. Kwa nini mnapakia watu wawili? Yani tunaita mshikaki. Siku moja ikabidi mimi ukipakiwa wawili polisi wanakamata, wanachukua 50,000.
Mshikaki
Kwa nini unapakia mshikaki? Mimi nikaenda imebidi niende nikaulize pale polisi. Kwa nini mnatukataza kupanda mshikaki wakati mimi kipato changu ni kidogo? Mimi na mwanangu tu ni kodi teksi, siwezi. Akasema tunakataza kupakia mshikaki kwa sababu ukipata ajali wewe utaumia zaidi kwa sababu utataka kumtetea mtoto. Au pili, mtu wa nyuma yule ataumia vibaya kwa sababu ndio maana pikipiki inatakiwa ipandwe na watu wawili, yaani dereva na wewe. Hiyo nikaona afadhali bora nimeuliza, nimeshajua athari zake.
Mara nyingi sana unakuwa woga, pengine mtu anaona aibu nikiuliza hapa mimi nitaonekana nimetoka vijijini. Hiyo ndio inafanya watu wengi sana wasitake kuuliza.
Kuna sehemu sasa hivi ukienda kuuliza wameandika kibao, kuuliza 500, kuelekezwa 1000, kupelekwa 200.
wapi hiyo?
Mwananyamala kule. Kwa hiyo sasa inafikia kipindi mtu anaogopa, maanake akiuliza tu ana 1000. Yaani kama ukitaka kusema naomba kueleza sehemu fulani, eti 1000 ndio aanze kukuelekeza. Ukitaka kwenda kwa mzee fulani pita hivi pita hivi 500. Akikupeleka mtu 200, lakini ushatoa shilingi ngapi? Ushatoa 1000, ushatoa 500, ushatoa na 200.
700,000.
Sasa inakuwa hivyo, watu Watanzania wengine wanaojua wanaogopa. Kama Mwananyamala usimuulize mtu, kibao kabisa kimeandikwa. Kwa hiyo wewe inabidi pale ukienda uende tu permanent, nielekeze. Unatoa tu 500.
Do.
Aha, usiende kwamba kaka naomba kuuliza.
Ukiuliza soma kile kibao kwanza, afu ndo fuata ambacho unaona kitakusaidia zaidi, aidha kukuelekeza au kumuuliza.
Unatozwa.
Maanake unaweza kuuliza mtu ni hapo hapo nyuma, lakini akakuzungusha.
Lakini kwa kuelekezwa si utaelekezwaje bila kuuliza?
Sasa wanafanya biashara nakwambia.
Sasa ndio ishakuwa biashara yani.
Kwa hiyo ukianza kuuliza
Ukianza kuuliza ni bei mbaya, kwa sababu mtu kukuuliza kukujibu, lakini kukupeleka inakuwa anakupeleka kwa bei rahisi. Kwa sababu nyumba inaweza ikawa ni ya nyuma tu, ujue anakupeleka kwa shilingi 200, anakuzungusha afu anakurudisha pale pale.
Anakuzungusha.
Pap, ndio hapa kwa mzee fulani. Sasa ishakuwa biashara, ndio maana watu wanaogopa kuuliza.
Hehehehe. Haya, tushushe watu afu mada iendelee. Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala, tunazungumzia mada ya je, Watanzania wanapenda kuuliza, kufahamu na kujua vitu. Tujue madhara kama yapo au la.
Kutokuuliza unakosa kuelimika, na tunakosa kuuliza kwa sababu hatukai tukajadili na wenzetu ili uibue swala ambalo unaweza ukaenda kuliuliza kwa mwenzako. Hatupendi kusoma vitabu na majarida. Kwa hiyo wewe unakuwa na yale yale mambo ya kila siku. Sasa utamuuliza nini? Wewe umezoea, unatoka Ubungo unakuja Msasani, huna cha kuuliza. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba tunafanya tu yale mambo ya kila siku.
Kwa sababu bila kuuliza huwezi kujua jambo fulani. Kwa hiyo naona ni bora mtu kujijengea mazingira ya kuuliza. Ni vizuri kwa sababu baada ya kuuliza unafahamu.
Tukiwa tunaendelea na mada, hebu tuone Bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Naomba kuuliza.
Panda chumba konda funga mlango. Okay, tupate bari mbali mbali mpya tu maze. Dala dala nanangoka ise. Tulia juu ya kitogeze so tupate. Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar kila kona tapita chekita kwa barisha.
Unajua kuna mambo mengine ukiuliza unaweza ukafuatiliwa kwamba kwa nini huyu ameuliza kitu hiki, anatafuta nini?
Tumerudi Tanzania, watu wameshuka na mada inaendelea kwenye daladala. Tupate suluhisho kufanya Watanzania wawe watu wa kuuliza zaidi.
Wafanye matamasha kama wanavyofanya. Sijui Biafra tamasha, niulize mimi kuhusu kitu fulani kitu fulani, mimi naona hicho itasaidia. Lakini tukisema tuanze sasa hivi kumrudisha kijana aanze tumuelimishe, kwanza hatumpati. Vijana wengi sasa hivi wako bize, mtu anatoka asubuhi anarudi jioni amechoka, afu uanze ukamwambia sasa naanza kukuelimisha. Lakini ukimwambia kuna sehemu fulani kuna tamasha, hamna kiingilio, watakuja na watapata ufahamu na wataweza kuanza kuuliza kama hivi.